Kikwete ametoa salamu za rambirambi kwa familia za watu wawili waliokufa jana kwenye mkutano wa kampeni ya CCM mkoani Morogoro. Watu hao walikufa kutokana na kukanyagana walipokuwa wakitoka kwenye mkutano ambao CCM ilikuwa ikimnadi mgombea urais John Magufuli katika uwanja wa Jamhuri. Watu wengine walijeruhiwa katika mkutano uliohudhuriwa na umati mkubwa. Robert Mayungu ametutumia taarifa ifuatayo.
Rais Kikwete ametoa salamu za rambirambi wakati akitembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro waona majeruhi waliokanyagana na wengine kupoteza maisha wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro.
Jana baada ya pale kuondoka watu kupita mlangoni walikuwa wanasukumana sana na wakakanyagana kanyagana, wengine wawili bahati mbaya wamefariki na wengine kumi ndio hao wako hapa kwenye wodi wamelazwa. Nipita kuwaona, natoa pole nyingi sana kwa wale waliopoteza maisha. Ni viongozi wa wilaya wamekwisha kwenda kuwatembelea kuwapa pole, watanifikishia pia na salamu zangu.
Aidha, Dr. Kikwete ameshauri uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kuangalia namna ya kuboresha mazingira yake kwa kujenga majengo ya ghorofa yatakayosaidia kulaza wagonjwa wengi zaidi.
Lakini hapa hapa hospitali hii wakianza kupanda juu watakuja kujikuta wanayo nafasi ya kutosha sana kwa ajili ya kuongeza hata idadi ya wagonjwa wanaweza kulazwa hapa mara mbili ya waliopo sasa. Maana sasa naza wagonjwa 450, lakini ile eneo hili wakipanda juu watakuwa na wakianza kidogo kidogo wanahamisha mpaka baada ya muda watapata nafasi, na hospitali inaweza kuwa hospitali kubwa sana, wakawa na uwezo mkubwa sana wa uchunguzi wa maradhi, uwezo mkubwa sana wa tiba.
Kwa upande wake, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Dr. Rita Lyamuya, amekiri kuwapokea majeruhi 19 ambapo kati yao wawili wamepoteza maisha na wengine 7 kuruhusiwa baada ya hali zao kuwa nzuri, huku ndugu wa marehemu wakielezea machungu walioyapata kutokana na vifo hivyo ambavyo havikutarajiwa.
Majeruhi 19, na katika hao 19, 7 walishatibiwa na waliruhusiwa, wawili walifariki. Katika hao waliofariki, mmoja ni mama mtu mzima wa miaka 42 na mwingine ni mtoto wa kiume wa miaka 12. Wengine 10 wako wodini wanaendelea na huduma na hali zao ni nzuri, wanaendelea vizuri na huduma.
Tumepokea msiba kwa majonzi kwa sababu dada aliondoka hapa jana kwenda kwenye mkutano, lakini kwa bahati mbaya alipata matatizo ya kuanguka na kukanyagwa na watu kwa sababu walikuwa wengi sana kwenye mkutano. Baada ya tukio hilo, kwenye majira ya usiku nilipata taarifa kwamba alikuwa hospitali lakini amefariki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tuko kwenye msiba huu, tunasikitika sana kwa sababu alikuwa ondoka akiwa ni mzima mwenye nguvu zake. Hatukutegemea tukio kubwa kama hili kutokea.
Septemba 6 mwaka huu katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, Chama cha Mapinduzi kilifanya mkutano wa kampeni za uchaguzi ambapo maelfu ya wakazi wa manispaa na maeneo jirani walijitokeza kusikiliza hoja za mgombea urais na viongozi walioambatana naye akiwemo Rais Jakaya Kikwete. Robert Mayungu, Azam News.